Kuna mijadala mingi mno mitandaoni kuhusu filamu hii. Kuna wengine ambao wanasema ni filamu bora ya kutisha kati ya filamu zote zilizotoka mwaka huu 2023. Wengine wanasema ile sehemu ya kwanza ni kali kuliko. Sasa ukitaka kupima mwenyewe kati ya Evil Dead ya mwaka 2013 na Evil Dead Rise ya mwaka 2023, ipi ni ipi? Zitafute zote uzitazame, lakini mimi leo napenda tuzungumze zaidi kuhusiana na hii shughuli ya 2023, yani Evil Dead Rise. Karibu. Wakati tumefikia kwenye storyline, ni vyema tukafahamu filamu hii imetengenezwa na nani, filamu hii imeandaliwa na nani, nani ambaye alikuwa ni director, lakini pia hata setting yake ni wapi. Producers wa filamu hii wako watatu, kuna Sam Raimi, kuna Rob Tapert, lakini na Bruce Campbell, ambao wote kwa pamoja wameshirikiana katika kutengeneza movie hii mpaka imekamilika. Mimi na wewe tunaifurahia kwa siku hii ya leo. Lakini vile vile director ni Fede Alvarez, ambaye yeye kwa namna moja ama nyingine amehakikisha wakati movie inafanyika kukiwa location, wakati movie inafanyika editing, yuko pale kwa ajili ya kuangalia yale maudhui ambayo yaliandaliwa na hawa producers yanaendaje. Filamu hii ni mwendelezo wa filamu ya kwanza ambayo ilitoka mwaka 2013. Ya mwanzo ilikuwa inaitwa Evil Dead, hii inaitwa Evil Dead Rise. Yenyewe setting yake ni Los Angeles, ambako huku hakuna misitu, kuna nyumba tu za kawaida, apartments ambazo watu wanaishi. Yenyewe inakwenda moja kwa moja kwenye familia ya Alyssa Sutherland ambaye amecheza kama Ellie na watoto wake watatu ambao ni Danny, Bridget pamoja na Casey. Kabla hata ya makutano ya Ellie pamoja na mdogo wake Beth ambao walipoteana kwa muda mrefu, hayajatulia na hawajakaa kuzungumza vizuri, ilikuwaje, ukaenda wapi, ukafanya nini, ukafanya nini. Yani kabla yote hayo hayajakaa vizuri, ndipo shetani unaibuka baada ya Danny kuona kitabu na kuamua kuondoka nacho kilazima, licha ya dada yake kumzuia kwamba usichukue kitabu hiki, anakibeba kisirisiri na kukiingiza nyumbani. Hapo ndipo kitimtimu kinapoanzia. Inaanza chumbani na hatimaye nyumba nzima hapakaliki. Shetani anamuingia mama na mama anaanza kuwinda watoto wake mwenyewe. Yaani ni hatari. Inawezekana ulitazama filamu hii ukaifurahia na ukaogopa tena, sababu maudhui yake ni horror pamoja na fantasy, maudhui ya kutisha, lakini pia ni maudhui ambayo ya kufikirika, ambayo sio ya kweli kwa mujibu wa genre ya filamu yenyewe. Lakini ujumbe katika filamu hii, message ambayo directors pamoja na producers walikuwa wanahitaji uipate baada ya kutazama filamu hii, ni imani juu ya nguvu za kishetani na mambo ambayo yamekwisha fanyika kale. Inawezekana wapo ambao hawaamini kabisa uwepo wa vitendo hivi, lakini directors kwa namna fulani wameifanya fiction hii hadithi ambayo sio ya kweli kujieleza yenyewe na kutufanya sisi ambao tunatazama tukumbuke kwamba popote na wakati wowote ushetani unaweza kutokea. Hivyo kama unaamini katika Mungu, mshike sana yeye, sababu pia ametueleza katika vitabu vyake vitakatifu juu ya uwepo wa nguvu za giza. Ni kweli unachokiona kwenye screen ni acting, watu wanaigiza, lakini ni mawasilisho kutoka kwenye baadhi ya jamii ambazo tayari zimeshashuhudia vitu kama hivi. Inawezekana wewe pia umeshawahi kuona ama hujawahi kukutana navyo, lakini hivi vitu vipo kiuhalisia na kuna watu ambao tayari wameshatazama kwa macho yao mawili. Hivyo huu ni ujumbe tosha ambao directors pamoja na producers wametaka tuufahamu kutoka kwenye filamu ya Evil Dead Rise ya mwaka 2023. Vitu vyote ambavyo unavitazama katika filamu, ikiwemo dialogue, ikiwemo characters wahusika ambao unawaona pale, ikiwemo actions, matendo ambayo wanayafanya pale, ikiwemo customs, nguo ambazo wanazivaa mule, zote zinajumuishwa katika screenplay. Kwa hivyo tunaweza sema ni miongoni mwa sehemu muhimu mno kuzisimamia katika filamu za horrors ama fantasy, kwa sababu screenplay ndiyo kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtu hata kama anatazama uongo akafurahi, hata kama anatazama kitu cha kutisha akapenda, hata kama anachokitazama anajua hakipo, lakini anaweza akabaki pale mpaka mwisho, sababu screenplay imetulia. Pengine atapenda dialogue, watu wanavyozungumza, pengine atapenda actions, watu namna ambavyo wanatenda, ama pengine atapenda namna ambavyo watu wanaonekana kutokana na costumes ambazo watu wanavaa, makeups na vitu kama hivyo.
Sababu tayari watu wanajua kinachotokea ni hadithi ya kufikirika ambayo ina uchache wa level of realism, yani ule uhalisia ama maisha ya ukweli. Ni mara chache sana kukutana na kitu kama hicho ambacho unakitazama. Producers pamoja na directors wanapaswa kuhakikisha kila kinachohusika na kuonekana pale hakimfanyi mtazamaji kuamini 100% kwamba natazama uongo. Yaani hata kama hiyo itakuwepo, lakini sio 100% anasema hapa natazama uongo. Nadhani hata wewe pia kuna baadhi ya movie ambazo umeziona ukasema huu uongo bwana, mimi sitaki, nazima television hapa hapa. Lakini kwenye hii filamu ya Evil Dead Rise, characters ukianza na Ellie mwenyewe ambaye ndiye mama mtu, ndiye shetani mkuu ambaye anaonekana katika hii filamu, Bridget, ukimtazama Dani, ukimtazama Cassie, wote wanakufanya uhisi unatazama filamu ya kutisha. Yaani ukitazama namna ambavyo wanazungumza, zile dialogue inavyotoka kwa shetani, zile AFX sauti ambazo zinatengenezwa kwa ajili ya kusikika kama shetani kweli kweli. Lakini pia hata ukitazama matendo, zile action, mara nyingine Ellie anajaribu kumdanganya mtoto wake mdogo amfungulie mlango kwa kutumia udhaifu ule wa mama na mtoto wake. Na kiuhalisia hata kwenye maisha ya kawaida iko hivi hivyo. Mtu ambaye hakupendei mema atatumia udhaifu wako wowote ule ili akuangamize moja kwa moja. Sini bora ambayo mimi nimevutika nayo zaidi katika hii filamu bado ni kigagaziko, sababu kila sehemu ni tamu. Yaani filamu yenyewe inavyoanza tu ni tamu. Suspense ni kubwa kwenye sini nyingi ambazo zipo katika hii filamu, na ndizo ambazo zinafanya horror movie iwe horror movie. Lakini kwa upande wangu bado the best scene ambayo nimeipenda zaidi, kuna ile scene wakati Beth anatoka na Cassie baada ya familia nzima kuwa possessed, wote ushetani umeshajaa, si majirani, si watoto, si nani, yani wamebaki wawili peke yake. Alafu wakati wapo katika harakati za kukimbia, wanakuja Bridget pamoja na Dani, yani wanakuja kama vile wanamlilia mama yao pale chini. Mara ghafla wanaanza kucheka. Mama yao naye Ellie anaanza kucheka, alafu anasema kwamba kila mmoja kwenye lile jengo atakufa kabla jioni haijaisha. Baada ya kusema maneno hayo, wote waliolala pale chini nao wakaanza kusema kwamba kila mmoja atakufa kabla jioni haijaisha. Basi mimi mpaka kufika pale bado nilikuwa na shauku, yani mwanzo mpaka mwisho shauku haipoi. Filamu hii ya Evil Dead Rise mwaka 2023 ina maudhui ya kuogofya. Unaweza ukaitazama ukiwa mwenyewe, lakini kama ni mtu ambaye huwa unaathirika ukitazama maudhui ya hivi, basi sikushauri uitazame. Ni filamu nzuri, filamu ambayo imetoka mwaka huu, lakini nakushauri kabla haujaitazama Evil Dead Rise, nenda kaitazame Evil Dead ya mwaka 2013, ambayo ukiitazama hiyo kisha ukaja kwenye hii, wewe pia utachagua upande wa kuwa kati ya wale ambao nilikuwa nakwambia kwamba wengine wanasema Evil Dead ya mwaka 2013 ni kali, wengine wanasema Evil Dead Rise ya mwaka 2023 ni mwisho wa matatizo. Take your time, nenda kaitazame. Kama tayari umeshaiona, basi wasambazie wengine pia, waambie wanakosa uondo. Kabla hujaondoka, usisahau kusubscribe, lakini pia like. Maoni yako pia ni muhimu kwa chochote kile ambacho unapenda tukiongeze kwenye Inside Scene ama tukipunguze kwenye Inside Scene. Lakini vile vile unaweza ukanipa recommendation, ni filamu gani ama series gani ambayo unapenda ifuate katika mtiririko wa Inside Scenes. Mimi ni sahibu wako kila siku Clement Robert. Tukutane tena wakati mwingine.